Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa sababu shughuli za kijamii hizi ni sehemu ya shughuli zangu ambazo nimekuwa nikizifanya hapa. Kwa leo Mwamnyeto na Mauya wamekuja kuongezea katika kazi ambazo tumekuwa tukizifanya hapa Dodoma. Kwa nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo.
Hivi wao kukushirikisha kwenye tamasha hili kama mbunge wa hapa lakini pia waziri, ilikuwa faraja kiasi gani kwako, lakini ulilipokeaje na kuwapokea wao kutoka Dar es Salaam lakini mkoa mwingine kuja hapa?
Moja kati ya kazi yangu kubwa ambayo naifanya kama mbunge hapa ni kushughulika na matatizo ya jamii. Na kwa sababu tamasha hili limejikita katika kurudisha kwa jamii, nimeona kabisa kwamba ushiriki wangu utaongeza chachu katika kile ambacho nimekuwa nikifanya siku zote, na hivyo ndio maana niliamua kushiriki kwa dhati kabisa, kwa sababu najua mnufaika wa kwanza atakuwa ni mwananchi wa Dodoma kupitia tamasha hili.
Mechi inaendelea, dakika ni ya 85. Hatari pale ebana, Dodoma Combine wanapata kona.
Nikaona kama mwakilishi wa wananchi pia nishiriki kwa ajili ya kuwaunga mkono Mwamnyeto na Mauya ambao wako hapa.
Timu Mwamnyeto imelemewa.
Mwitikio wa wadau hapa Dodoma, mashabiki wa soka na wapenzi wa soka kuja kuwasupport akina Mwamnyeto, kiingilio kilikuwa bei rahisi sana, lakini tumeona pia wamejitokeza kwa
Mtazamaji, kama unavyoona mashambulizi yamekuwa mengi sana kwenye lango lao. Bila shaka ni muda wa kocha Muya kuweka vitu sawa, pengine aweze kusawazisha goli, otherwise
Sio mbaya, unajua kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunafanya hapa, na naamini kabisa kwamba katika miaka ijayo wakiendelea kufanya hapo tutaendelea kuvutia umati mkubwa.
ni muda wa makocha wa timu Mwamnyeto kuweza kuangalia madhaifu yao then wasaishe ili waondoke na ushindi siku hii ya leo.
Lakini Dodoma hivi sasa kuna mashindano mengi ambayo yanaendelea katika muda kama huu. Ukienda hapo uwanja wa pili kuna Mavunde Ndondo Cup ambayo inaendelea hapo na inakusanya watu wengi sana, kwa sababu tu ya hiyo timing kwamba imejikuta ipo katika wakati ambako pia kuna mashindano mengine. Lakini naamini kwa mwakani tutajipanga vizuri zaidi, kama watarudi tena hapa tutaiandaa vizuri na tutavutia watu wengi zaidi, kwa sababu kipindi hichi watu wanapenda burudani na ligi imesimama, ligi imeisha. Kwa burudani kama hii pia inavutia watu wengi sana, lakini tutafanya maandalizi makubwa kwa baadaye.
Bana, wewe ni swahiba mkubwa wa Stephane Aziz Ki ambaye pia tumemuona akipata nafasi kwenye Club World Cup akiwa na Wydad.
MC Mboneke, MC Mboneke, MC Mboneke,
Comment yako kwa Stephane Aziz Ki tangu ajiunge na Wydad?
kapteni wa timu Mwamnyeto.
Azizi ni rafiki yangu sana na ameendelea kuwa rafiki yangu, na hata siku chache zijazo anakuja kuniletea jezi ya Wydad kama sehemu ya urafiki wetu.
Acha basi.
Mimi namtakia kila la heri. Azizi ana kipaji, mchezaji mzuri, na mimi ana uwezo wa kufanya vizuri sana. Namtakia kila la heri, naamini atawakilisha vizuri bendera ya timu ambayo imemtoa hapo kwa maana ya Yanga, na pia katika maisha yake ya kisoka pia naamini atafanya vizuri sana. Namtakia kila la heri Azizi.
Tetesi zilikuwa kwamba huenda akarudi Young Africans, hamjagusia hilo kwenye mazungumzo yenu.
Hapana, kwa kweli mimi si sehemu ya management ya Yanga, naogopa kuyasema haya, lakini ninachofahamu Azizi ataendelea kucheza nje ya Tanzania.
Mheshimiwa, pengine hapa tulikuwa tunashuhudia kuna kikao kikubwa ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma ya kamera, hatujajua nini ambacho kwa kinazungumzwa, lakini ulijumuika kati ya Nickson Kibabage pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu. Pengine mlikuwa mkijadili nini haswa, hata kwa uchache kidogo na sisi tufahamu, maana tumekuwa na hamu.
Hapana, tulikuwa tunaongea mambo binafsi tu.
Jana alikuwa makini sana
Hapana, tunaongea mambo binafsi na kumshauri kwa sababu Kibabage bado mdogo, unajua anakuwa kwa, na sisi kazi yetu mimi na Mwigulu ni wajumbe wa baraza la wadhamini. Kwa jambo lolote linalotokea, kama tuna nafasi ya kumshauri mchezaji, tunamshauri mambo machache tu kadhaa ya kuboresha kipaji chake aweze kufanya vizuri zaidi. Hakukuwa na jambo kubwa sana.
ni cha ushauri.
Tulikuwa tunazungumza kama ndugu, mambo mengine binafsi pamoja na hayo.
Na hata usuluhisha la usajili pia kwenye usajili.
Kwenye ushauri pia, shauri la Feitoto pia lipo kwenye
Hapana, tuliyozungumza hapa hakuhusiana na hilo, yalikuwa yanatuhusu sisi na Kibabage tu.
Lakini binafsi yako kwa mtu kama Feisal unamtamani, unamheshimu?
Mmoja kati ya wachezaji nao wapenda sana ni Feisal, na yeye mwenyewe anafahamu, mchezaji mzuri, ana kila kitu ambacho unakihitaji kwenye timu. Namtakia kila la heri.